We bwana mdogo, nyoosha mikono yako juu kabla sijakusogelea hapo karibu. Upo chini ya ulinzi.
Shua ini, Faza Benard unataka kuniuza? Si mimi, Ashumani ndo kaniletea hii mbonyeto. Mimi shimo. Naenda zangu nyumbani kula chapati na maharage.
Kumbe ni mchawi. Sasa tunafanyeje? Mtuhumiwa kakimbia.
Mimi napajua wanapoishi, tunaweza kwenda kuwakamata. Mwende mkawakamate, mkawakamate kwa lipi? Hawana makosa wale, hawana hata kosa moja. Wewe Faza Benard na mwenzako Frenki, nyie ndo manyang'au wakubwa, mlitaka kunipoteza. Selina mpenzi wangu, acha ubishi, wale ni watu wabaya, si walikuteka wale. Afande, naomba twende nikupeleke tukawakamate wale mabwana.
Kuwakamata kwio? Nimeona alivyoyeyuka hapa, wale hawakamatiki. Unataka ukaniingize kwenye matatizo? Kama hapa tu katukimbia vile kwa upepo hivi, ukienda huko anakoishi unadhani wataniacha salama mimi? Ah, ndugu yangu, naipenda nafsi yangu, bado ndo kwanza nimeanza kibarua juzi juzi, sijala mshahara vizuri we.
Kwanza muwakamate kwa kosa gani? Muwakamate kwa kosa gani? We afande, naomba unisikilize mimi, kwa sababu mimi ndo niliyepigwa tukio. Wale mabwana ndo wamenisaidia kwenye hilo tukio. Ndugu yake na huyo bwana Frenki, anaitwa Frenki, huyo ndo aliyeniteka akanipeleka mimi kwa wachawi ili nikatolewe kafara. Nilikuwa naomba akamatwe Frenki na sio hao watu kwenye hekalu la makofi. Hawana shida.
Huyo Frenki ni nani? Bosi Frenki, bosi Frenki ni bosi wangu, lakini hayupo pale ofisini toka alivyoondoka, hajarudi. Huyo ndo anayetakiwa kukamatwa. Twende tukamsubiri hapo ofisini kwake hadi atakaporudi.
Hata kama hunipendi Bungubungu, ila sio kwa ushauri wa kitaarabu namna hiyo. Yaani mimi niende kwenye hekalu la makofi? Hivi wewe unaumwa nini wewe?
Bibi Kachala, hebu tuachane na Bungubungu. Bungubungu mkalia dole, mimi naona kabisa ana damu ya kisaliti. Huyu ni msaliti, hayupo pamoja na sisi kabisa. Tuwekeni mipango yetu sisi wenyewe. Frenki, naomba uende ukamchukue Nondo, tuje tumfanyie kitu kibaya, ili Bimlole ajue kabisa kwamba sisi si watu wazuri. Hivi wewe Simba Dume, mbona unakuwa bwabwa kiasi hicho? Kwa akili yako wewe na upara wako huo, unafikiri kwamba huyo Frenki Cheupe Mangala anaweza kumdhibiti Nondo? Nataka akakamuliwe nyunga. Hawezi kumleta Nondo kwa namna hiyo. Huyo ni maandazi tu bwana mdogo.
Kwa nini asiweze? Nondo hana uwezo wowote wa kupambana na wachawi. Frenki, unaiweza hiyo kazi. Nenda kamlete Nondo hapa. Usimsikilize huyu Bungubungu.
Frenki, wamekuchoka hawa, wanataka uende ukalambishwe dole. Ole wako yakanyage.
Mimi siendi. Kwanza tupo nje ya makubaliano kabisa. Yaani mmenifanyia kitu ambacho sio, kwa sababu mmeniambia mimi nilete kafara, nimeileta. Na mliniambia tu nikileta kafara mnanipa alimasi naondoka. Sasa iweje sasa hivi mnanipa makazi mengine? Naombeni alimasi niondoke, mimi nishamaliza kazi yangu. Manyuzi, we Frenki, wewe nisikilize kwa makini. Narudia tena, nilikwambia kwamba hapa hupati chochote na huruhusiwi kuondoka hadi vita iishe. Unasemaje? Yaani mimi siruhusiwi kuondoka na wala sipati chochote? Kwa namna gani hasa ya kikatili? Haiwezekani. Yaani kama ndio huo mfumo, mimi nipo tayari kuungana na mabwanyenye kwenye hekalu la makofi. Niacheni niondoke kama mmeshindwa kunipa alimasi. Niacheni niondoke, nitavuruga kilinge hiki.
Jamani, huyu bwana mdogo atatuharibia mipango yetu. Hebu tumwache aondoke. Wameondoka watu wengi hapa. Mzee Mdoe, Mtu Moto, Sembuse yeye, Cheupe Mangala, mtoto maandazi kiasi hiki. Kwa nini tumng'ang'anie? Acha aondoke, tumvue uchawi, aende akaendelee na shughuli zake. Kulaanina huyu.
Na ukiondoka hapa, sahau kuhusu utajiri. Tunakuvua uchawi pamoja na baraka zote za kitajiri ambazo tuliwahi kukupa. Sasa jamani, simnipe tu hiyo alimasi niondoke nayo. Tukupe alimasi uondoke nayo?
Kaza kishundu, mtoto wa kiume, unajitongozesha.
Sawa, ina maana mimi narudi na upara tu kweli?
Bungubungu naye naomba aondoke. Ni bora tubaki watu watatu lakini tunaoelewana kuliko kuwa na huyu kicheko. Bungubungu kicheko, huna msaada na sisi. Ondoka hapa.
Tawile, Bungubungu tunaomba uondoke. Ulipoishi na sisi hapa Kilingeni panatosha, na tunashukuru sana kwa msaada wako. Ondoka hapa Kilingeni Bungubungu, hatukutaki. Mnadhani mmenikomoa? Ndio mmenipa ahueni ya kuishi, maana hapa si sehemu salama sana ya kuishi binadamu mwenye akili timamu kama mimi. Bakini hapa nyie ambao hamna akili timamu. Acheni mimi niende nikafanye maisha yangu mbele kwa mbele. Kwa helini vipalangoto.
Sawa, mie nimeamua kuwa mtulivu. Hakuna namna tena, nimetakwa. Bibi Kachala, wewe ndio utakuwa mbunyeto yangu. Lakini Shemtoi antia hasira yule bwana mdogo. Mbunyeto nyeupe kiasi kile, yani kubali, halafu aondoka nayo. Halala. Acha kuwaza ujinga sasa, Athumani Makofi. Wewe ni mme wa mtu. Jitulize, acha umalaya. Sasa hivi kinachofuata ni kwenda kumchukua mzimu arudi hapa hekaluni. Mimi nitakuwa kipaumbele. Tuhakikishe Bikachala tunamkamua nyunga kiasi kwamba aondoke hapa duniani. Nataka kummaliza.
Shemtoi, demu yuko wapi? Mimi sina demu, usiniulize hayo maswali bana, unaniumiza moyo. Demu amechukuliwa na wenyewe.
Safi, safi kabisa. Nimefurahi kusikia hivyo. Shemtoi, mtoto mdogo, umalaya jaba, ndo tulize kipyelego sasa hapa hekaluni. Sasa hapa ndo akili yangu imekaa sawa. Nipo pamoja na Bimlole. Kinachofuata ni kutuma jeshi kwenda kumchukua mzimu kwenye kilinge cha mzee Bungubungu.
Shemtoi, Kitundu,
munifuate. Tunaenda kwenye kilinge cha mzee Bungubungu. Haturudi hapa hekaluni hadi tuhakikishe twarudi na mzimu.
Vita hii ikiisha, lazima nimuoe Kalunde.
Sijui nishiende, sijui niende, ila wanaume wenzangu wote wameenda vitani. Ya nini mimi kubaki hekaluni? Naenda. Wanyang'indo ao Wanyang'indo. Nyie vide mbona hamuitikii? Simba dume, acha mimi niende nikamchukue Nondo tuje tumfanyizie. Athumani Makofi.
Si mie tu, twaja wote. Leo lazima mzimu atoke. Uvamizi!
Allah! Allah!